Kama mimi naigiza mke wa mtu, lakini nitakuwa na stara zangu, nitavaa nguo zangu nzuri, nitashikwa kidogo, lakini sio kushikwa vile. Mwanamke kavaa chupi kabisa yule.
Adabu mbaya ile.
Sasa kama utashikwa kidogo pale, unaona amezidi kumshika sana.
Kazidi kumshika, si mwanamke umeona kavaa chupi yule, au hujaona kama ana chupi yule?
Kwa tatizo ni mavazi ya mwanamke.
Mavazi ya mwanamke afu kaenda kumshika kiuno, alafu kaenda kupiga picha kada mnasi imejua, kila damnasi imeona. Maana yake ni sasa namdhalilisha mtoto wangu.
Tunaongea kuhusu Barnaba lakini hatuongei kuhusu Yammi ambaye ni binti kama binti ambavyo alivyo Raya. Vipi kuhusu huyo binti ambaye ni Yammi? Unampa ujumbe gani au unamwambia nini? Huenda ni kama mtoto wako, unamwambia nini?
Mimi Yammi anamwambia tu kama Barnaba ni mume wa mtu, Barnaba ameoa, kwa hiyo akae kwa kutulia. Na awe na adabu zake, akikaa akifanya kazi na Barnaba afanye kazi kwa utuo.
Unamwambiaje Barnaba sasa kwenye kamera zinakutizama sasa hivi? Unamwambiaje Barnaba?
Barnaba anamwambia Barnaba, tafadhali umeoa na umemuoa mwanangu, kaa kwa kutulia, tena uwe na adabu zako, uwe na heshima. Unapopiga picha na wanawake uangalie wanawake kupiga nao picha, sio upige picha zako tu za ovyo ovyo.
Hivi huwa mnapatana kweli na Barnaba au mwendo unakuwaga kama hivi?
Barnaba tulikuwa tunapatana, lakini sasa hivi tushatibuana tena. Sasa hivi tushatibuana tena kwa sababu toka hizi picha zimetoka zimetapakaa, tushatibuana tena sasa hivi.
Hutaki kumuona.
Sasa hivi sitaki kabisa kumuona.
Na kama akirudi kufanya muziki wake unataka afanye video za namna gani?
Video nzuri, video nzuri, sio za kushikana vile. Yenyewe mshaelewa point yangu ninayozungumza mimi. Point ni kwamba ile chupi, alafu ameenda kumwekea mkono kwenye chupi. Hebu niambie.
Na chupi ni nguo ya ndani.
Chupi ni nguo ya ndani, haitaki kuonekana hadharani.
Wewe ni video gani ya Barnaba unayoipenda?
Video zipo nyingi tu kafanya.
Ambazo unaziona za kistaarabu ni ipi?
Ile na Mario kafanya na Diamond ile hadithi. Mbona video nzuri, mbona sikugomba la sikufanya nini? Lakini hii video gani hii? Video gani?
Na hapo video haijatoka, ile ilikuwa ni teaser.
Ni teaser tu. Hebu niambie, imagine itakuwaje kwenye video?
Okay, Mama Kimbo.
Kwa maana hiyo kumbe ni kweli kuna ugomvi kati ya Barnaba na Raya.
Kuna ugomvi ndio, Raya yuko nyumbani kwangu sasa hivi, ameshaondoka nyumbani kwake.
Tulijua zile message ambazo zimetumwa mule ni message tu za kutengeneza, kumbe ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa Raya ameshaondoka na mpaka tuzungumze ndio atarudi nyumbani kwake.
Na ni message ambazo Raya amezituma.
Lakini Mama Kimbo, huoni kwamba hii sio sahihi mwanao kuondoka nyumbani kwake na kuja kwako, lakini mngekaa kama familia na kuzungumza. Anakuja kuna mruhusu mwanao kurudi nyumbani, anakaa kama hivi. Huoni kwamba amekosea?
Ndio amekosea, amekuja nyumbani kwangu bila talaka, amekuja tu nyumbani kwangu, lakini sasa kwa sababu kaleta maneno ambayo mimi nimeyazingatia, kwa hiyo nimezingatia yale maneno, lazima nimpokee mwanangu, alafu nimuite Barnaba na mshenga wake, niwaeke chini nizungumze nao, ndio mwanangu atarudi nyumbani kwa Barnaba, ili Barnaba abadilike kwanza, tabia zake za ovyo ovyo aache.
Hiyo inakufanya kujutia binti yako kuolewa na mtu ambaye ni maarufu.
No comment.
Okay, Mama Kimbo, lakini kwenye harusi ilisemekana kwamba Barnaba amebadili dini kuwa Muislamu. Je, watu wanasema kwamba huenda angeweza kumuongeza Yammi kama mke wa pili na inaruhusiwa kidini. Je, hii imekaaje?
Hamuongeze, kama ni mke wa pili aongeze, hakuna shida. Si Muislamu bwana, karuhusiwa aongeze mke wa pili, lakini sio kushikana namna ile. Sio kushikana vile. Kama aongeza mke wa pili aongeze mke wa pili, tujue kama ni mke Raya na mke mwenzie, tujue moja kwamba Raya na mke mwenzie, hakuna shida.
Lakini hata kwa Raya nao pia tunaweza tukasema kuna shida, kwa sababu kama mke wa mtu wa halali kabisa, huwezi ukavaa nguo ukiwa unaonyesha maungo yako. Tuliona tumbo la Raya liko wazi.
Lakini sasa mume wake mwenyewe si amependa? Kama mume wake mwenyewe amependa hakuna shida. Shida iko wapi? Mume wake kama angekuwa amekataa asingefanya vile, lakini akafanya vile sababu mume wake mwenyewe amependa.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo kwa ndugu yetu Barnaba kuna shida kutokana na Barnaba yeye hakuwa amependa. Raya hakuwa amependa kitu ambacho Barnaba amekifanya, kuimba nyimbo na kumshika mwanamke.
Ndio. Ndio, kumshika mwanamke kiuno namna ile.
Sawa sawa. Hapo sasa tumeelewa.
Lakini mama, ni kama Barnaba amefanya kama utani fulani ule wa sanaa ambapo anafanya kila siku. Inaonekana kuna namna alikuwa amemwandaa Raya au hajamuandaa. Sasa udhani kama Barnaba yuko sahihi kwa anachokifanya, lakini Raya amechukulia tofauti kutoka kwenye nje ya kazi yake au sanaa.
Hapana, Barani Raya yuko sawa kabisa. Raya wala hajakosea, yuko sawa kabisa. Na Barnaba hajafanya kwamba ni matani wala nini. Hapana, amekusudia kabisa kufanya kile kitu.
Wakati unazungumza na mwanao hakukwambia kwamba alipewa taarifa before kwamba Barnaba yuko anafanya hichi kitu?
Alipewa taarifa tu kwamba anafanya nyimbo na Yammi, lakini hakupewa taarifa kama wanashikana shikana namna ile.
Kwa sababu picha zipo kwenye mitandao sasa, ungemwambia nini Barnaba? Kwa sababu vitu vimeonekana kwenye Instagram na amepostiwa anamshikashika vile. Unataka afanye nini kwa jamii iweze kuona kwamba bana mimi nimekosea?
Barnaba anatakiwa kwanza kuja kuomba samahani. Atakuja kuja kuomba kwamba msamaha na zile picha azifute. Zile picha azifute.
Kwa hiyo Barnaba aje
Picha zile azifute.
Hutaki kuziona.
Sitaki kuziona kabisa.
aombe msamaha kwako. Aje nyumbani aombe msamaha kwako.
Aje aombe radhi kwa mke wake mbele yangu mimi nikiwepo.
Get in the know, come on and get